Yaliyopita kwenye Sumbawanga.
Kibakuli.
Sele, mpango gani ulioupanga?
Na nitawasilisha kwa wakuu.
Yeye ndiye mwenye mwanga wa Sumbawanga kate.
Karibu Sumbawanga.
Sumbawanga, Sumbawanga, hey, Sumbawanga, hey, ho.
Usiku wa leo ni usiku mzuri sana, ila una changamoto kubwa mno. Japokuwa una changamoto nyingi. Abdul Majini, mwanzo wako mpya ndo kwanza umeanza. Wakuu mwalinda uli hapo zilikuwa ng'anda, najua mnanisikia. Ah! Moja, mbili, tatu, tunaondoka, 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 tunaondoka.
Macho makubwa. Je, unafikiri kuna haja mimi kushiriki kwenye hicho kikao?
Ni lazima ushiriki, maana lipo jambo muhimu sana ya kupasa ushiriki.
Sawa, nitakwenda kushiriki, lakini sijui baba yangu mdogo nitamtazamaje. Kwa kuwa umesema, nitakwenda.
Sumbawanga, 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 Sumbawanga ni wa miungu ya kale. Hapa uchawi ni pumzi ya asubuhi. Sumbawanga.
Mkuu, naona hali iko shwari kabisa. Hali imepoa.
Usiku. Sumbawanga, Bayakala, sauti zinaita kutoka chini ya ardhi.
Karibu Sumbawanga.
Wakulungwa, naomba mumlinde kijana wenu, kwa maana bila nyinyi mimi siwezi. Madua, najua umeenda kumwokoa rafiki yako Abdul Majini. Naomba urudi salama.
Shimwene apilambi. Umtusi ukaya.
Nyamaza! Mapulanga, muda umefika wa kukata nyama. Nikatie nyama. Mapulanga, mbona una mbwela mbwela? Nikatie nyama.
Babu langu, umenidanganya.
Kumekucha jamani, kimenuka.
Atafutwe mpaka apatikane. Utawala huu ni wangu.
Masikini mama Abduli Majini. Masikini mama Abduli Majini.
Abduli Majini wanangu, kati imechafuka, wachawi wameingia katika himaya ya Sumbawanga.
Pole mama.
Hivyo nakutakia safari njema huko uendako, na hii alama ambayo nimekuchora kifuani kwako ndio alama ya nguvu ya babu yako.
Safaria.
Aya, nenda mwanangu.
We mtoto, Umetoka wapi? Umetoka wapi? Wewe umetoka wapi? Eh? Nini? Mwelevu? Mwelevu? Mwelevu!
Jamani, mbona kelele? Ah, niambia mke wangu.
Sikiliza nikwambie. Ujinga unaofanya mimi nilishaufanya kitambo. Njia unayopita mimi nilishapita kitambo. Unataka kuniambia mtoto ni wa nani? Huyu mtoto umemtoa wapi? Unajaza wanawake zako kula mimba, unaleta mimi nilee, si ndio? Unaleta mimi nilee. Sikiliza, usinifanye mimi hayawani. Usinifanye mimi sina akili. Na akili zangu timamu. Kutokuzaa sio manyanyaso mimi ya kuniletea mtoto hapa, naleta hiyo kimbwango sijui Jumaa. Eh?
Naomba uje ubebe kinyago chako. Na humu ndani sitaki. Sitaki mtoto wa aina yoyote. Nadhani unanielewa na unanijua vizuri. Kutakuzaa fimbo wakuniletea mimi vitoto vitoto humu ndani. Nadhani tumeelewana.
Lakini mbona shtumu? Mtu simfahamu na sio wa kwangu. Na kingine ni kwamba nimekaa hapa nje muda sio mrefu. Nimetoka nimeingia ndani. Na mtu akatokea wapi? Na mbona hakuwepo? Hebu niambie mtu umemtoa wapi mtoto?
Mimi ni chizi. Mimi ni taila. Unataka uione sura yangu ya pili. Unataka uone upande wangu wa pili. Nakwambia hivi, huyu mtoto usipomtoa namuua. Huyu mtoto usipomtoa namuua. Baba, mambo. Kumbe ni baba yangu, ni mwanangu. Mtoto wetu. Umemwona baba? Umemwona baba? Mnafanana wewe na baba yako.
Sasa hapo ndio unapotaka kujua baba yangu uko wapi. Na kusema nione upande wako wa pili, ndio utauona sasa leo. Halima, wewe unifanyia hivi mimi? Huyu mtoto unamtoa wapi wewe? Eh? Kumbe nakaa huko ndani, kumbe kuna mtoto yupo. Afu leo unakuja anza kuniwekea habari za mtoto. Hata utaniambia, huyo mtoto unamtoa wapi? Kwa sababu siwezi kulea wewe nikamlea na huyu mtoto. Kuanzia leo utakuwa uchague moja. Ukae huko ndani au utoke nje na mtoto wako. Tofauti na hapo, nitakufanya kitu kibaya sana wewe pamoja na huyu mtoto.
Ni mtoto wetu huyu baba.
Mtoto wako nani? Nani kupatia mimba huko ndani? Aliwewe kupatia mimba huko ndani? Sasa sikia nikwambie, wewe hunijui na huyu mtoto. Sasa ngoja nikuonyeshe. Baba. Ulikuwa wapi baba? Eh? Da, sei. Nazunguza jimonga kupisha nani?
Usiseme mama.
Hapana. Itakuwa kweli kwa kwenda kucheza.
Umefanana naye huyu mtoto.
Bwana.
Ona likichwa.
Mtoto wa kwanza anakuambia zinafanana na baba. Sio mama, baba. Basi mwanangu. Sasa twende ndani ya kalenda.
Twende.
Na inaamrisha.
Hey! Vipi? Acha kuogopa. Yaani udugu, sikutegemea kama utashtuka kiasi hicho.
Yaani udugu, nikwambie tu kitu kimoja Ustaz Madua. Hakuna siku umenishtua kama ya leo.
Wewe ni rafiki yangu. Sasa unategemea nisipokutania wewe nikamtanie mtu mwingine nani?
Yaani utumbo wote umejikunja. Tumbo likajaa gesi. Ghafla nikahisi kabisa zile njia zingine za siri zinataka kutoa kitu fulani ambacho ningechafua hali ya hewa hapa muda sio mrefu.
Ni kweli umeona? Nimeona udugu.
Acha mchezo wa kushtuana udugu.
Basi udugu, naomba unisamee.
Mbaya zaidi, nilikuwa najaribu kumwangalia mrembo mama yangu na baba yangu jinsi alivyo handsome boy.
Nimemuona mama yako.
Umeona eh?
Na mnafanana mpaka vichwa.
Watu kwa wanapenda kumtania kichwa basi.
Ni kweli, na hizi ngozi za chui chui hizi. Kweli mlipendeza sana.
Eh?
Sasa yote 9 la 10 udugu. Yaani huu mguu unauona. Safari imewadia ya kwenda huko Sumbawanga
kwenda kuoa. Ni kweli.
Kwa hiyo sasa unatakiwa ujiandae udugu wangu, twende.
Sasa udugu, kwenye kujiandaa hapo, mimi naomba nikutake radhi. Kwa sababu hivi unavyoniona kuna mambo sijaweka sawa. Hivyo basi lazima nihifadhi picha, niweke nguo vizuri, nipange nyumba kama unavyojua naishi peke yangu. Alafu mimi kabla kesho jua lijazama nitakuwa nimeshafika Sumbawanga. Kwani kutoka hapa Tabora mpaka Sumbawanga nauli yake shilingi ngapi?
Yaani nauli ya kutoka Tabora mpaka Sumbawanga ni shilingi 35,000, lakini sisi watoto wa mjini tunapanda kwa 20,000, 25,000, lakini nauli ni 35,000.
Kwa hiyo nilikuwa na 35,000 nikaongeza na udambwi udambwi, mambo yanakuwa ududu.
Yaani unasafiri vizuri kabisa.
Dawa.
Inakuwa ni dawa. Sasa udugu wangu usiniangushe, uje.
Udugu na kuonyesha kuwa niko sambamba katika hili na kupukusa.
Sawa.
Umeiona hii udugu?
Ni kweli.
Udugu yuko kwenye basi utakula ukwaju.
Nitakula ukwaju.
Udugu hii ukiwa kwenye basi utakula pipi.
Ni kweli.
Udugu utakula kiepe.
Nitakula mpaka na bisibisi. Au na baya udugu.
Nisifie.
Tajiri au na baya tajiri. Udugu au na baya udugu. Yaani umetisha.
Kwa kunisifia na kuongoza.
Sababu umenisifia na kuchapa na hii. Udugu.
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 Mkata ndefu au polini.
Ni kweli. Ni kweli. Yaani udugu. Maana ya neno udugu ndio hii. Sio mimi naondoka kinyonge. Udugu unaniacha niende mikono mitupu. Yaani nitasafiri vizuri kabisa. Naondoka kinyonge. Udugu. Udugu. Udugu.
Udugu.
Udugu.
Udugu.
Yaani naondoka udugu. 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 Naondoka kinyonge. Udugu. Basi mimi niache niende. Sawa eh? Udugu. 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 Udugu hata niwahi.
Udugu wewe baba. Haina shida udugu.
Haina shida udugu.
Sawa.
Sawa.
Udugu anaenda Sumbawanga. Kesho naingia kijijini Sumbawanga. Naenda kuiona Sumbawanga. Sumbawanga.
Karibu Sumbawanga, mahali nuru zima na giza uongea. Sumbawanga ye, Sumbawanga ye, Sumbawanga ye, Sumbawanga ye. Alitoka mjini Abduli majini, macho yamejaa ndoto, moyo safi, hakujua yaliyo mbele yake. Njia ikampeleka mbali na alipozoea. Sumbawanga, ardhi isiyo na huruma. Alikuja kwa rafiki Ostazi Madua, lakini jina lake likawa sauti ya upepo. Mzimu ikaita, damu ikatetemeka. Hapa kuna siri, hapa kuna kafara. Kila kivuli kina macho, kila mti una sauti. Usiku hauleti usingizi, unauliza utavuka kweli? Karibu Sumbawanga ye, mahali giza Sumbawanga ye,
Mbona sijafa? Mbona sijafa? Mwijano, ilikuwa nife, imekuwaje?
Hujafa kwa sababu wewe ndiye mkombozi Abduli Majini.
Mkombozi? Kivipi?
Majini ndani ya kifua chako umetunza nguvu kubwa itakayokomboa wengi, na hii ni nguvu ya Mtemi Mwinyingalu Mwashinga.
Ili inawezekanaje? Bro Mwijano, mimi Mnyamwezi ujue. Mimi nimezaliwa Tabora mimi, yani sio mwana Sumbawanga mimi, inawezekanaje hii?
Kwa nini hamkumpata huyo mtoto? Huo ni uzembe.
Na unajua ni kipi kitatukuta endapo Mwakatobe atajua huyu mtoto yumo humu ndani?
Wewe kama nani? Kama nani? Wewe kama nani?
Nimemwona Jigwe akiwa kambeba mtoto.
Kacheze unakochezaga. Ni muda wa kufa.
Njia yako ni ngumu sana Kilunduma.
Uwe na maisha marefu ewe mwana wa mfalme.
Kwa shilingi 195,000 tu inatosha kabisa kumiliki laptop kompyuta, na kwa shilingi 199,000 tu itakufanya umiliki desktop kompyuta. Power Brand Shop, chimbo la kompyuta. Tunauza kompyuta aina zote, hard disk drive, printer, game PlayStation, kamera pamoja na CCTV kamera na vifaa vyake. Gharama zetu ni nafuu sana na bidhaa zetu ni bora zenye warranty. Tunapatikana Tabora mjini, barabara ya Salmini na Tutugawe Chemchem. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 0746717282 au 0780717282. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram na Facebook net Power Brand Shop. Power Brand Shop, Ngosha wa kanda ya Ziwa.
Karibu, karibu Sumbawanga, mahali nuru zima na giza ongea. Sumbawanga ye, Sumbawanga ye, Sumbawanga ye, Sumbawanga ye. Alitoka mjini Abduli Majini, macho yamejaa ndoto, moyo safi, hakujua yaliyo mbele yake. Njia ikampeleka mbali na alipozoea. Sumbawanga, ardhi isiyo na huruma. Alikuja Kwa rafiki Ostazi Madua, lakini jina lake likawa sauti ya upepo. Mzimu ikaita, damu ikatetemeka. Hapa kuna siri, hapa kuna kafara. Kila kivuli kina macho, kila mti una sauti. Usiku hauleti usingizi, unauliza utavuka kweli? Karibu Sumbawanga, yeah. Mahali giza Sumbawanga, yeah. Ushirikina Sumbawanga, yeah. Unaishi Sumbawanga, yeah. Oh, karibu Sumbawanga, hapa hakuna kurudi. Utawala ushirikina haujifiche, unaishi unapumua. Karibu Sumbawanga, hapa hakuna kurudi. Ukiingia ingia bila kinga, roho yako ni deni. Seme majina lake Abduli Majini, mpe njia aumbebe milele. Abduli Majini akaona yasiyo ya macho, vimbwanga vikicheka gizani, na Kasongo akionekana dalani. Ardhi ikameza maombi, anga likakata rehema. Hii siyo dunia kawaida, hapa sheria ni damu na hofu.